Lakini twende kwenye mazungumzo mafupi kuhusu swala la dawa. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia?
Nilianza Jumatano, leo nimetimiza siku 7.
Siku 7.
Nilianza Jumatano
Kutokana na uelewa wako na mtazamo wako, ukitizama huko nyuma kabla hujala dawa yetu, ni miaka mingapi ambayo unaamini kabisa hii ulikuwa positive?
2018, kwa maana hiyo 2019, 20, 21, 22, 23, 24 na 25,
25. Miaka mingapi?
kama miaka 7.
Miaka 7. Ukifanya tathmini ya miaka 7 na ukafanya tathmini ya wiki moja, picha inakuja vipi ndani ya macho yako au safari ya maisha yako?
Picha kwanza inakuja kwa swala la ulaji. Mwanzo nilikuwa sihisi njaa.
Ulikuwa huhisi njaa.
Kwa nilikuwa hata kama labda hata nikilamba vijiko viwili asubuhi hiyo nitolee mpaka mchana labda. Kwa mfano nikila saa 8, yaani hata ile jua nakula kwa kujilazimisha tu. Lakini kwa sasa hivi toka nilipoanza kutumia kunywa tu ile chai, kwanza siku nilijua kabisa siwezi kula kwa sababu sinishazoea nikila kidogo basi. Lakini siku nilipotumia ile, nilikunywa ile maji saa 12, saa 1 nikanywa chai, saa 2 uji, ile saa 3 nikanywa na ile nyingine. Kwa baada ya hapo kama saa baada ya kunywa ile saa 3, saa 3:30 njaa tayari inaniuma. Nikanywa chai, nimekunywa chai saa 7, yani kabla ya saa 7 njaa inauma. Njaa hapo imeuma, na maana sasa hivi natamani tena kwenye saa 11 nipate chakula. Lakini mwanzo mimi sikuwa na, ulikuwa huwezi kunikuta na haha na vyakula mimi. Alafu nilikuwa nahisi maumivu ya mgongo.
Ulikuwa.
Sasa hivi haya maumivu ya mgongo kwa hii wiki sijayahisi.
Saizi halipo leo matatizo ya
Ina maana mwanzo nilikuwa nikilala muda mwingine nalalamika labda sijui godoro, sijui linaniumiza, sijui yani
Au unatafuta sababu, maana hujui kitu gani hasa kina.
sijui kinachoniumiza. Kwa hiyo nikilala nikiamka nakuta mgongo unauma.
Okay. Kwa ndani ya wiki moja kuna mafanikio fulani ambayo unayaona umeyapata katika mabadiliko ya kimwili.
Kuna mabadiliko ambayo nimeyapata.
Okay. Kitu gani unaweza ukaniambia? Nitakuwa na maswali mawili ya mwisho. Labda kuna swali unalo au kuna kitu ambacho umeona ambacho unaweza ukaniambia ndani ya hizi siku ambazo 7 umetumia dawa.
Kitu gani kutokana na dawa hizo?
Ni hivi, kwa mujibu wa kauli yako umeishi na miaka 7 na VVU, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Changamoto ulizoishi nazo kwa muda wa miaka 7, sawa, na wiki moja uliotumia dawa yetu, unapata taswira gani? Yaani ukitizama huku ukitizama huku, picha ipi unaipata? Tofauti na haya ulioniambia kuwa ulikuwa huwezi kula, sasa hivi unakula.
Ndio.
Sawa, baada ya muda mchache umeanza kula. Sasa ukivuta kumbukumbu vizuri, maisha ya miaka 7 na maisha ya wiki moja, sura yako inaona nini?
Sura yangu inaona mafanikio.
Inaona mafanikio.
Kwanza hata ile ya kukosa amani.
Ndani ya nafsi, amani.
Unaweza ukawa huna amani ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe. Mgogoro wa nafsi. Kwa ule umeanza kupungua.
Mgogoro wa nafsi umeanza kupungua. Mwenza wako yuko wapi?
Yupo Kigoma.
Yuko Kigoma. Ni mume, ni bwana, ni rafiki, ni
Nimezaa naye tu.
mmezaa naye? Bado maelewano yapo au maelewano hayapo?
Maelewano hayapo.
Hayapo. Kwa nini hayapo?
Au Chiwango ushapata mume mwingine?
Hapana.
Awe kule kaoshe.
Maana tulitofautiana, yeye akapata mwingine. Sasa mimi nilivyoona nina hali hii, alafu kule hospitali nilipoenda kupima kituo cha afya akasema unapokuwa na hali hiyo usifanyeje, usiendekeze sana mambo ya nini, ya wanaume.
Ya mahusiano.
Kwa sasa nikajikita tu kwenye mambo ya kanisani kwa sana.
Lakini kabla ulikuwa hujaenda kanisani.
Yaani kanisani nilikuwa sijaenda ni miaka 2018 kurudi nyuma ndo nilikuwa naenda, lakini sio sana.
Aha, sio sana.
Nilikuwa naabudu lakini sio sana. Lakini kuanzia hapo sasa kwa vipindi vyote tena hudhuria.
Okay.
Nilikuwa kwenye masuala ya mahusiano mimi nimeani kabisa. Mara anasema kwamba ndio inapunguza nguvu.
Inapunguza nguvu.
Kwa hiyo inaweza kuongezea udhaifu zaidi.
Okay. Kwa sasa hivi umeamua kushifti kwenye masuala ya kanisa, kufanya ibada na nini
Kufanya ibada na mambo yangu na shughuli zangu zingine basi.
ambazo za kujitafutia kipato. Okay. Mtoto anaendeleaje?
Mtoto yuko vizuri.
Baba mtu anamsaidia mtoto au hamsaidii?
Anamsaidia.
Anamsaidia. Kwa mgogoro ni hili jambo tu. Ina maana hili lingekuwa alipo maisha yangeendelea. Sawa. Sasa mimi kwa mujibu wa kipimo hicho nitakupa wiki moja.
Ndio.
Sawa. Leo juma ngapi? Leo Jumatano.
Jumatano.
Mungu atukutanishe Jumatano nyingine. Baada ya hapo nitakupa miezi mitatu. Kwa hiyo nitakutibu kwa muda wa wiki mbili
Ndio.
ambao utakuwa tayari umekuwa negative safi. Tumepata negative lakini sio safi sana. Tumepata mstari mmoja mwingine uko wiki sana ambao unaonekana kwa mbali kwa muda wa mpaka tupige tochi. Kwa hiyo mimi hapo nadaiwa kama 2-3%. 2-3%. Kwa hiyo ushauri wangu kuna ile 4A5 weka kijiko cha limao ili tupate negative pure.
Na kama kijiko kizima najaza.
Naweka chakula. Ukifanya hivyo utapata negative nzuri sana. Kwa hiyo
Kwenye ile hasa ile ya kikombe kimoja na nusu.
kubwa ile na nusu, saa 3 na saa 9. Kwa hiyo nenda kale kuku Chiwango, kuku bei rahisi au bei kubwa kule. Kule najua mananasi sana, kulikuwa mananasi mengi.
Babangu bado. Kule mananasi sana.
Kulikuwa kuna rafiki yangu maskini amefariki.
Kuku siwezi kula bado kwanza mpaka nije nipewe uhakika.
Kwa hapo nenda kale kuku. Kwa hapo ilivyo. Kwa sababu kipindi cha kipimo nimerekodi dakika 7. Kawaida ya positive inatakiwa ireact kwa muda wa sekunde 30. Kwa dakika ya kwanza ukienda YouTube utaiona. Dakika ya kwanza hamna, ya pili hamna, ya tatu hamna, ya nne, ya mwisho ya tano. Ina maana hapo tungeendelea kwa dakika 25, 20 tungepata negative pure. Kwa sababu kipimo ni dakika 15 mpaka 20. Kwa hiyo mimi nimefupisha tu baada ya kuona uhalisia. Haivuti, haiji ile neno positive. Inazidi kupotea. Sasa nimekuongeza wiki nyingine ili tujiridhishe.
Yaani maana
Tupate kujiridhisha.
hata siamini, maana Dodoma nilitumiaga dawa, nilitumia asali lita 3 na hizo dawa sikupata chochote.
Kwa nani?
Sikumjua huyo baba, alikuwa si Mgogo.
Dodoma.
Dodoma. Ya baba yangu nakushukuru.
Unajua kila jambo na wakati wake na Mungu ana sababu zake vile vile.
Hii sinaweza nikaweka hapa.
Unapiga picha weke kumbukumbu ili ulinganishe kipimo cha leo na kipimo kinachofuata.
Hapo mimi nikinywa napata usingizi. Nakuwa yani macho yanakuwa mazito kama mtu aliolewa leo vile.
Unalala.
Nikishakunywa lakini baada ya peni pale pale. Na inakuwa kama nina usingizi usingizi. Ila hiyo haina nini, najua tu ni nguvu ya nini? Nguvu ya dawa.
Lakini na uzima vile vile, mwili ulikuwa ukiwa una changamoto, changamoto ikiondoka mwili unarudi kwa, lazima ulale sana. Na ukilala unalala. Na hii ndio tofauti ya dawa zetu na hayo mavidonge wanaotumia.
Maana haya vidonge yanachosha. Na hata jana wamenipigia simu nawaambia nimesafiri. Tarehe yangu ilikuwa ya jana. Naambia nimesafiri, nikirudi nakuja.
Haya, Chiwangwa, safari njema.
Asante baba.
Nanasi sasa hivi zipo au hakuna?
Yapo yapo.
Yapo. Haya, tukutane Jumatano nyingine, Mungu akipenda.
Asante baba. Ila sasa itakuwa Jumatano siku 7 itabidi iwe Alhamisi.
Ya Alhamisi. Okay, sawa.
Maana naanza leo jioni sasa.
Unaanza jioni. Hapa na Chiwangwa ni masaa mangapi kwa usafiri wa public?
Muda mrefu, maana toka sijasimama sehemu.
Umetoka kule saa ngapi?
Saa 12 kasoro dakika 20.
Na hapa umefika saa ngapi?
Dakika hizi hizi ndo nimeingia. Sina hata nusu saa.
Jam, lakini magari foleni na foleni.
Ndio hiyo foleni kidogo kidogo, haikuwa foleni kubwa sana.
Okay. Haya, karibu.
Asante, nashukuru.
Haya.